Maji yanayomaliza watu, hayo maji ndio ilikuwa inamuinua Nuhu. Bwana asifiwe sana. Hiyo gharika ambayo ilikuwa inamaliza watu, hiyo gharika ndio ilikuwa inamuinua Nuhu. Kwa hivyo naomba ya kwamba ndani ya maisha yako usipoteze maono yako, usikubali maono yako yafe, bali nataka nijenge imani ndani yako, ujue ya kwamba hii ni nafasi yangu. Naomba upokee upako ambao ulikuwa na Noa. Bwana asifiwe sana. May the presence of God be present in your life this year 2025, that you'll be elevated in the midst of storms. You will be elevated. Hallelujah. Haiji kukupeleka chini. Biblia inasema ya kwamba vitu vyote vikaangamia, lakini wale waliokuwa ndani ya safina, wale waliokuwa ndani ya uwepo wa Mungu, ninaamini ya kwamba walimalizia kwa ushuhuda. Mwaka huu ninaomba ya kwamba may the presence of God not depart from you. And I want to assure you, if the presence of God will not depart from you, even the midst of storms, even the midst of wilderness, one thing I know, that we shall finish the year with a testimony. We shall finish the year stronger than how we have started. Najua sasa hivi unaangalia kwamba